Na wazazi katika kaunti ya Busia wamehimizwa kushirikiana na wana wao wa madarasa ya chini ili kufanikisha mfumo mpya wa elimu wa CBC, hasa msimu huu wa likizo ndefu, ili kuwasaidia wana wao kuwa na ujuzi wa kukuza talanta ambazo zitawawezesha kujitegemea maishani.
Ni kauli iliyoibuka wakati wa tamasha za kuonyesha vipaji vya watoto zaidi ya 6,000 walio kwenye mradi wa Compassion kutoka makanisa 16 ya kaunti ya Busia. Watoto hao wanakongamana hapa katika uga wa chuo cha kiufundi cha Busia kwa siku tatu, lengo kuu likiwa kushiriki katika tamasha za kushindana katika ujuzi na talanta mbalimbali kama vile upishi, densi, ushonaji, sarakasi miongoni mwa talanta zingine.
Kila mtoto kuna ile talanta yake Mungu amempatia, na hizi talanta zikigunduliwa kama bado ni wadogo, inawawezesha kukua wakizidi kuperfect hizo talanta zao, na kufanya pamoja na makanisa tuna identify hizo talanta kwa watoto.
Msimamizi wa mradi huo Zachary Otieno kadhalika ameshukuru serikali kwa mtaala huo mpya, huku akisisitiza kwamba licha ya wazazi wengi kuukashifu, mtaala huo wa CBC umeleta heri kubwa kwa watoto wa sasa kwa kuwa umewapa nafasi ya kukuza vipaji tofauti mbali na masomo ya kawaida.
Ukiangalia hii kitu, watoto hawa wanapewa opportunity ku realize. Ukija hapo utaona yale mambo watoto wanafanya sababu walipewa hiyo nafasi. Na kitu serikali inaweza fanya ni kuongeza resources. Yeah. Kuongeza resources ili hawa watoto waendelee kurealize hizi talanta.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mtaalam katika masuala ya vijana katika mradi huo Beatrice Maina, ambaye ametoa changamoto kwa wazazi, makanisa na jamii kwa jumla kutumia fursa ya msimu huu wa likizo kuhusisha watoto wao kwenye hafla za kukuza vipaji.
Nataka kuhimiza kila mzazi na kila kanisa na kila mtu ambaye ako na nafasi ya kuwasaidia watoto. Huu ni wakati mzuri sana tumepewa, watoto wako nyumbani, zaidi ya mwezi mmoja watakuwa nyumbani. Badala wakae pale wakiwa idle, tuanze kuanza kupigana makelele kwamba watoto wanafanya mambo ambayo sio mazuri. Uzuri ni kuwapeleka mahali ambapo wataweza kuendeleza talanta yao.
And today we are here to promote talent and to nurture, develop the talent. We are supporting beneficiaries from needy families. And usually what happens is that whenever we are meeting them, we discover their talent and try to nurture that talent at the earliest stage possible.
Ni jukumu la wazazi katika kaunti ya Busia sasa kugundua na kukuza talanta za wanao, haswa msimu huu wa likizo ndefu. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.